Kufa watu. Hebu fungua macho yako hapa. Mtupe hapo chini. Amerudi kuwa mdogo au
Amesinyaa.
alikuwa mkubwa?
Baada ya kumwagia damu ya Yesu na yale maji.
Ilikuwaje? Hebu eleza kwanza. Sina mwanzo kabisa ilikuwaje? Ijumaa ulichovya picha, anzia hapo.
Wiki hii yote nilikuwa nakuja na picha ya nyumba yangu niliyokuwa nimepiga na majina ya watoto wangu na ile miaka ya kuzaliwa na ndugu zangu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa kila wakati nachovya ile picha napita nayo madhabahuni.
Ndio.
Lakini siku za nyuma mume wangu hakupenda tulipohamia pale mahali. Akawa amesema kwa nini tumehamia hapa mahali maisha yamekuwa magumu mno.
Mume wako wewe.
Ni bora tulivyokuwa upangaji kule.
Nimeshawahi kufundisha nakumbuka kwamba fuatilia sana. Unakuta mtu unapokuwa kwenye kupanga maisha yanakwenda sawa sawa. Ukijenga tu unaweza ukauza nyumba 10,000. Mwanzo mlikuwa mmepanga. Mkapatika kujenga.
Sawa.
Wapi?
Isyesye.
Isyesye.
Viwanja vipya.
Okay, ndio. Ehe. Ghafla ulipojenga mkamia, maisha yakawa magumu.
Yaani hata milo miwili ikawa ni ya shida.
Ndio wewe.
Ndio mimi.
Na wewe hapa katikati umetegea pia wewe.
Ni kweli.
Hapa katikati umeanguka wewe.
Ni kweli kweli.
Hey, huyu kaanguka huko katikati hapa. Sasa Mungu anaomba mafuta makubwa damu ya Yesu na maji na chumvi na sabuni. Mpe Bwana ashike. Na maji. Haya, shika kwanza hivyo wewe. Hivyo nimekupa mimi kwanza. Ili ulivyoanguka usimame upya.
Amen.
Ehe, ilikuwaje?
Kwa hiyo wakati ule wameenda kulala, nikawa nimebaki mimi. Nikawa nimesikiliza ushuhuda wa yule baba wa Uyole. Nikasema wengine wanatendewa. Yawezekana mimi ni wapi ambapo panafanya haya matendo makuu yasijidhihirishe kwangu kwenye mji huu? Imefika saa nimechoka kwa hali hii. Nikasema Mungu, wiki hiyo yote nzima nimeichovya nyumba hii kwa damu ya Yesu. Tumechovya kwenye mafuta. Na kuna wakati kuna kitu kilikuwa kinalia kwenye bati, mida ile ile masaa yale yale. Mume wangu anasema labda bati zinajinyosha. Nikasema lakini mbona zinajinyosha tu usiku? Nikawa hiyo hali nimeenda kuomba, ninaendelea kuomba kuomba. Sasa jana nimekaa, sipati usingizi, nimekaa tu jikoni pale, wote wameenda kulala.
Hata baba naye.
Alienda kulala.
Ndio.
Nikasikia kitu kwenye bati ki. Nikatulia. Nikasikia sauti inaniambia hiyo hali sio ya kawaida. Sio panya huyo. Nikawa nimeondoka nataka kwenda kulala. Nimeingia mara tatu chumbani, nataka kulala hakulaliki. Nikasema Mungu wa Nabii David Stefano Mpanji, leo hii hali nataka nione hicho kilichodondoka ni nini. Na hata wakati mwingine wanangu wanaweweseka sana sana, ukimuuliza anakwambia anaota yuko shuleni, wenzie wanamfanyia vitu vya ajabu. Nikatoka nikaenda chumbani kwa watoto. Nikaingia chooni nikatoka. Sina haja yoyote ya kufanya chooni, ila naingia natoka.
Usiku
Usiku saa 4 hiyo. Nilipotoka nikaingia kwenye chumba anapolala mtoto wa kike, nikatoka. Nikasikia sauti ikasema nenda kwenye chumba cha watoto wa kiume. Nikamkuta huyu mwanangu anasoma ameshika simu. Nikasema ha, kumbe bado hujalala? Anasema mama, mimi sijalala nasoma. Ile nageuka hivi namuona nyoka huyo anakuja. Anakuja mahali niliko mimi. Nikapanda kitandani palipolala watoto, nikasimama. Nikamwambia mwanangu, mwamshe mwenzio, unamuona nyoka yule mkubwa yule? Akasema eh.
hakuwa hivi.
Akuwa hivi. Nikamwambia sasa, kwa sababu mimi niko huku na nyoka huyu ananifuata mimi, Zunguka huku basi ukachukue damu ya Yesu na maji. Akasema mama, naogopa. Nikasema hapana, mwache tumuone anaelekea wapi, ili mimi nipate kujipenyeza nikachukue damu ya Yesu. Kweli akarudi nyuma nyuma kunifuata kule niliko. Mimi nikasimama pale, nikamwacha amesimama kwenye meza. Kuna meza kule chumbani wanakosoma watoto. Nikajivuta, nikapita mlangoni, nikakimbia kwenda kuchukua damu ya Yesu na maji. Nikamwagia. Nilipomwagia akajivuta kwenye meza pale, akatoka akajikunja pale pembeni. Nikasema sasa nimekunywesha damu ya Yesu na maji haya. Kwa tulia hapo hapo.
Ukamwambia kaa
Hapo hapo.
oh. Safi. Tayari damu ya Yesu, tayari na nini?
Maji.
Na maji. Kaa hapo kwanza. Akakaa.
Hapo hapo kalibaki amejikunja amekaa tu.
Ndio.
Nikaenda kumwamsha mume wangu, kuna nyoka mkubwa huku. Akasema nini? Nikasema kuna nyoka mkubwa. Njoo huku chumbani kwa watoto. Na kule chumbani hamna makorokoro ya kusema labda alikuwa amejificha. Nikasema alikuwa anaishi wapi huyu nyoka mkubwa huyu? Mbona kuna meza tu na kitanda wanapolala watoto. Kweli akaja akachukua ile fimbo, ile lati wanayojengea mafuta.
Ukamkuta pale pale unamwambia kaa hapo.
Pale pale
Pale pale. Oh my God. Yaani ulimwaga damu ya Yesu, ukamwaga na maji, afu kama nikukuta hapo hapo, yaani kamwite kwanza bwana wangu. Unamkuta nyoka amekaa anasubiri kufa. Hallelujah. Maadui zako wiki hii watasubiri kufa. Maadui zako wiki hii wanachosubiri ni kufa tu. Sema amen.
alipomkandamiza na ile lati, akamwambia tapika vyote vya ndani humu ulivyomeza.
Huyu jamaa sasa.
Anahangaika yule nyoka sasa, anafurukuta. Tapika vyote, baraka za humu ndani, maisha magumu vyote tapika leo, tapika. Ila nataka nikupasue hicho kichwa. Akamwambia nataka nikupasue hicho kichwa ili upasuke vizuri.
Lakini lazima utapike.
Lazima utapike vyote ulivyomeza vya humu ndani. Amehangaika kama nusu saa, akawa mara anavimba, anatutumka kama nusu saa hivi. Baadaye akasema huyu nyoka tunatakiwa tumkate vipande. Tukitupa nje kesho asubuhi hatumkuti, sijui wanakulaga wadudu usiku huo huo.
Nimeshawahi kuua. Ulipomtupa nje ukumkuta.
Asubuhi hayupo.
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 Huyu mkasema tumkate.
Akasema wewe tumtenganishe kichwa, kiwiliwili na mkia huko. Mimi nikasema kama wewe mwanaume kesho asubuhi tukukuta umejiunga umeondoka. Tukukute hapo hapo asubuhi. Kweli asubuhi tumeikuta hapo hapo.
Kila uharibifu uliofanyika kwenye maisha yenu kupitia nguvu za giza ninakwenda kuondoa leo.
C'est la force des
Kama vile tunavyokwenda kuzika, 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 ndivyo tunavyokwenda kuzika shida na matatizo ya hao wanandoa. Haleluya!
Alléluia.
Na kama vile tunavyokwenda kuzika, na wewe pia kuna vitu vinakwenda kuondoka.
Le sang Le sang il y a des choses
Kuna vitu vinakwenda kuondoka kwako.
Il y a des choses qui sont à vous.
Unataka kusema nini baba? Kuna jambo nataka kusema.
Mimi ni kweli tokea nimetoka kupanga, nilipohamia kwenye nyumba yangu maisha yalibadilika kwa tofauti.
Nimebadilika.
Kwanza siku ambayo tunahamia, tulivyokwenda nitaka kupiga chokaa ndani. Nilipokwenda pale nilikuta vijiko vinne kwenye mageti, geti la mbele, la nyuma na la jikoni na upande wa master.
Vijiko vinne, vijiko
Vijiko vya kutumia kula hivi vipya kabisa
kwenye nyumba yako wewe.
kwenye nyumba yangu kabla sijahamia. Nikakuta vijiko vinne vile vimeandikwa maneno fulani ya Kiarabu.
Maanake vijiko kazi yake ni kuchota na kupeleka. Vinachota mipango yako, Vinapeleka.
Nilipovikuta vile vijiko, aliyeniona kwanza ni mama. Aliona kijiko cha kwanza, akuchukulia uzito. Akaenda upande wa pili, kiona kingine cha pili. Ndio akashtuka, akaniambia hivi vijiko mafundi walikuwa wanavitumia? Nikamwambia hakuna fundi aliyetumia hapa. Aliyetumia chakula hayupo. Ndio akasema basi hivi vijiko kuna mtu labda alivitelekeza. Nikasema sawa, lakini kuzunguka upande wa pili tena wa geti kijiko kingine. Nikashtuka, nikamwambia hapana, hii sio kawaida. Hivi vina maana yake. Sasa kipindi hicho kuna mahala tulikuwa tunaabudu, tulikuwa tumevichukua tukavifunga pamoja, nikamwambia hivi kesho vipeleke madhabahuni. Ndio, wakavipeleka madhabahuni kule, wakafanya maombi, vikachoma. Basi ikawa imeishia hapo. Sasa tokea hapo nilipoingia maisha yakawa magumu kuliko sehemu niliyokuwa nimepanga.
Licha ya kuchoma vijiko
Ndio, nikamwambia sasa mbona tulikuwa kupanga? Kupanga sijawahi kosa kodi ya kulipa, sijawahi kosa ada ya mtoto nilipia shule. Lakini nimekuja huku hadi kula inakuwa shida, maana yake nini? Si bora ningerudi kupanga. Kwa hiyo tulikuwa tumeishia hivyo, maisha yakawa magumu magumu. Mpaka tukaja siku hizo nadhani kuna kipindi nilionyeshwa kanisa hili. Niliingilia mlango ule kule wakati sijawahi kuja, nilionyeshwa kwenye ndoto hapa kwamba niliingilia mlango ule kule.
hapa
Nilipoingia kule kwanza nilitoka kama vichochoroni, nikawa nafukuzwa na vibaka. Wale vibaka walikuwa wanataka kama kuninyang'anya hela. Sasa katika kimbia, sasa ile naingia
na kuna mahali naabudu wakati huo,
wakati huo kuna mahali naabudu.
lakini okay,
Sasa wakati naingia getini ndio nikakuona umevaa shati jeupe na tai nyeusi. Sasa uliponiona mimi sikujui.
mimi unijui
Uliponiona mimi nilipoingia tu nikawa nimepiga magoti pale, nikawa nalia. Sasa na wewe ukaniangalia tu ukawa unaendelea na mahubiri. Ulipoendelea na mahubiri, baadaye nikaona kama nimeshika Biblia ila natoka na machozi mengi sana. Baada ya hapo ikaja ilipopotea asubuhi, nikaanza kufikiria ili kanisa liko sehemu gani, na wala sijawahi kwenda kuabudu wala sifahamu liko wapi, wala sijawahi fikiria, ila kusikia nilikuwa nasikia kwamba Mpanji yuko sehemu fulani, mabaya yako moja mbili tatu, lakini nikawa sijawahi fikiria kuja kuabudu.
na wala hujawahi fikiria mabaya Freemasoni, sikia, hujawahi fikiria kuabudu,
Yaani sijawahi fikiria.
lakini katika ulimwengu wa roho Mungu akakuleta kilazima.
Sasa siku hiyo nilipoamka asubuhi nikamwelekea.